Sasa je, ardhi ikipata najisi yatoharishwa vipi? Ardhi sasa, tathiru ardhi, kutoharisha ardhi. Asema tuthiru ardhi, inatoharishwa ardhi idha asabatha najasatu, ikipatwa na najisi, bisabil mai alaiha, itatoharishwa kwa kumiminwa maji juu ya ile najisi. Ardhi ikipata najisi, basi tuthiru ardha, itatoharisha ardhi idha asabatha najasa, itakapopata najisi, bisabil mai alaiha, kwa kumimina maji juu ya hiyo najisi. Na mwaga maji pale, ardhi hiyo itakuwa ishafanyaje? Ishasafika, eh? Lakini iwe hakuna simenti. Kukiwa na simenti haitatoharika kwa kumwaga maji tu ikaisha. Ukishamwaga maji inabidi ufute. Hii inakusudiwa ni ardhi, ardhi kama ardhi ambayo haina simenti. Ukimwaga maji manake na maji yale yanazama chini, ishaisha hiyo. Lakini kwa mfano hizi juu ya simenti, kwa kumwaga maji tu bado inabidi ukishakumwaga maji baadaye ufanyeje? Udeki, ufute, ndio inatoharika. Bisabil mai alaiha. Kwa ushahidi gani? Li hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, kwa ushahidi wa hadithi Abu Huraira Allah amridhie, qala, amesema kama arabiyu, alisimama mshamba mmoja Arabi, mbedui tumezoea kusema, fabala, akajikojolea, wala hajajikojolea, alikojoa, maana kujikojolea ni kwenye suruali. Fabala, akakojoa yule jamaa, fil masjidi, msikitini. Yani katoka zake shamba huko, keshazoea huko mabondeni bondeni kwao huko, akishikwa na choo ajisaidia tu kibandani kwake popote pale. Basi sikio kaja mjini kakuta msikiti pengine kama hivi, na msikiti wa Mtume haukuwa kama hivi, haung'aring'ari kama hivi. Wenzetu walikuwa wao hawakuweka kipaumbele kung'arisha majumba. Msikiti wa Mtume ulikuwa mitende, ukitazama juu kama ikinyesha mvua mwaroa, maana ni makuti tu yamelazwa, sio yameezekwa. Yametandikwa tu juu, kama hapo juu hapo ndo yamewekwa makuti, sio yamesukwa, yale yale makuti ya mtende vile haijasukwa, yamewekwa tu. Kwa ufupi ni makuti ya kuziba jua, si ya kuziba mvua. Ikinyesha mvua yote iko ndani, chini ni mchanga tu. Sasa jamaa keshazoea kama kule kibandani kwake tu, akipata na choo, ina maana anaona kajisaidia tu humo humo. Sasa kaingia kaja mjini, kaona watu wengi wengi kama hivi, akaona hebu na mimi niende kuna nini? Akakaa kaa akasikiliza, kabana na mkojo, basi kasogea pembeni kama kule kajisaidia. Tushai kupita hii hadithi nakumbuka. Au sio hatujawahi kupita, tulizungumza tu, lakini nafikiri singeni. Kwa nasema kama arabiu, alisimama huyo mshamba mbedui, fabala fil masjidi, akakojoa ndani ya msikiti. Fakama ilaihi nasu, wakamsimamia wakamnyanyukia yeye watu, liyakau bihi, wanataka kumpiga. Maana si maskhara, we masahaba Mtume jinsi walivyokuwa na imani ya dini yao na msikiti wao, alafu unakuja kukojoa, fikiri usipigwe. Kwa mfano kama hapa mtu aje tu na akili zake afike pale akojoa, wewe fikiri anaachiwa? Lazima kwanza kinaweza kikanuka. Sasa na masahaba walipomuona jamaa akojoa msikitini, walimnyanyukia wakataka kumdunda. Fakama ilaihi nasu, watu wakamnyanyukia, liyaqa'u bihi, ili wampige. Fakala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawaambia, dauhu, mwacheni, msitake kumpiga bwana, endelea kukojoa, mwacheni. Haya, wakamwachia jamaa, akaendelea na shughuli zake. Alafu akasema wa ariku ala baulihi sajla, mimineni juu ya mkojo wake sajla, ndoo, min mai, ya maji. Sajla min mai, ndoo ya maji, au dhanuba, au neno dhanuba. Msimuliaji ana wasiwasi kati ya lilitumika neno sajla au neno gani dhanuba. Wenzetu shataka kusema uongo. Dhanuba na sajla yote ni ndoo maana yake. Kwetu sisi ungeona ni sawa tu tamke moja wapo, kwani yote si maana ya ndoo tu. Ukisema sajila ndoo, dhanuba pia ndoo. Lakini kwa sababu mwenzetu hawako hivyo, anaona nimesahau kati ya maneno mawili haya yalitumika, alitumia aidha sajila au dhanuba, ayaleta yote na yeye. Akasema wa ariku ala baulihi, mwageni juu ya mkojo wake sajalam min mai, ndoo ya maji, au dhanuba min mai, au ndoo ya maji, ndio hiyo hiyo.
Fa innama, akasema kwani si vinginevyo jamani, bu'ithtum, mumeletwa nyinyi Waislamu, muyassarina, kuyafanya mambo mepesi, walam tub'athu mu'assarin, hamukuletwa kuyafanya mambo mazito. Mtu kajisaidia bwana, huko atokako mazingira yake ndio yale, wewe wataka mazingira yake kama ya kwako bwana? Maana kuna baadhi ya watu tuko hivyo, wasema Mtume tumeletwa huku tufanye dini nyepesi, tusifanye nzito. Yule humjui mazingira atokaye, watakawe kama weye ambao kushazoea kupata imani, ye mazingira yake ni yale, basi dini nyepesi, ajisaidia pale ndo kashajisaidia, mwacheni, halafu mtasafisha, halafu mtamuelewesha. Lakini mnataka mwende naye mpigane ngumi, si hatari hiyo? Kwa sababu kuendelea kutaka kumpiga pale kungetokezea hatari, kungetokezea moja katika mawili au matatu. Aidha yule jamaa engeogopa kwa sababu wale ni wengi, engekimbia. Sasa engeeneza msikiti nzima mikojo. Sasa baada ya kukosha pale tu ingebidi msikiti mzima upige deki. Sasa balaa gani hiyo? Sasa kumfukuza kati ya mikojo mote mkadeki msikiti mzima na kumwachia pale, mkasafisha pale padogo, kazi ikaisha, lipi bora? Mmeletwa mfanye mambo mepesi. Wepesi ni kukosha pale tu ndio wepesi. Au lingetokea jengine kama si hilo mathalan, basi engemuumiza mtu. Maana shekhe wa shamba saa nyingine wanakuwa vurugu waliweza. Ile tunayosema huwa twasema tu mjini shule, kweli mjini shule, lakini shamba kilimo tunasema, lakini shamba watu wanakuwa wako vizuri zaidi, ukitaka tusitaki. Na hata Waarabu wakilijua hilo. Na ndiyo maana katika tabia za Waarabu enzi hizo ilikuwa wakizaa mtoto hawakubali kulelewa mjini hata siku moja, wanakodi mtu shamba huko awalelee mtoto. Ndio maana hata Mtume sallama aliondoshwa mjini akaenda akalelewa huko kwa Bibi Halima huko shamba huko, kwa sababu anajua shamba mtoto halelewi kigari. Mjini alelewa kigari, njim njim njim, anakuwa mtoto wa toizi toizi, kwa anakuwa yuko mpumbavu mpumbavu, samahani lakini anakuwa yuko lezi lezi, ndio mjini. Ndio maana hata washamba wakitaka kutoka nao mjini usema wewe unalelewa kigari bwana we. Shamba mtoto halelewi kigari bwana, mtoto alelewa na jembe. Akianza kukua kidogo kishanunuliwa jembe lake, ambwa baba hilo hapo. Kwa hiyo anakuwa yuko makini makini. Wewe tizama tu hata wazee, watazame wazee wa shamba na wa mjini. Wazee wa mjini utimkuta utasema kakabia personality, ananukia mafuta mazuri, pressure tupu. Lakini ukimwangalia manguo na amepigwa pasi vizuri, kakabia yuko vizuri, ananukia. Wa shamba akikupita anuka jasho, nguo mbaya mbaya, lakini mwili wake yuko vizuri kwa sababu anafanya makazi magumu magumu, pressure kwake kutembea shida. We kula yenyewe mjini huna sheti, unakula muhogo wa kuchoma nini? Muhogo wa kuchoma. Si ndio? Muhogo wa kuchoma unakula na bajia, au sio? Bajia. Ili mradi wazite waonekane kwamba watu wazuri tu, bajia. Alafu anatia na chutney, hasemi chicha, asema chutney. Sema tu badia na chicha. Unalala we tia. Bwana we. Samahani sana. Kwa hiyo wanakuwa mara nyingi wako vizuri, waweza vurugu. Yule kama ungeenda kumuiduka kutaka kumpiga naye asingetulia yule. Na kawaida ya washamba tena hasa wa zama hizo, si wa leo, huwa mara nyingi wanatembea hapa kuna kuwa pazuri hapa. Sasa umsogelea ajue huyu hajaniumiza, akuachia fikiri, anakumwaga utumbo. Sasa kuja kumwaga na utumbo humu msikitini si shughuli hiyo. Na Mtume anaambia jamani, mumeletwa muifanye muwepesishe mambo, hamkuletwa kuyafanya mambo mazito. Innama bu'ithtum muyassarina wa lam tub'athu mu'assirin. Mmeletwa duniani hapa kwenye dini muifanye dini nyepesi, msiifanye nzito, msitie uzito jamani. Hadithi rawu jamaa, imepokewa na kundi la maulama, illa muslima, isipokuwa Imam Muslim. Watutharu aidan biljafafi. Kwanza tumeona inasafishwa kwa kumwagwa maji, kwa mujibu wa hadithi hiyo inaonyesha kwamba Mtume pale alisafisha kwa kuambia masahaba wamwage maji, walimwaga ikaisha. Ila lakini uko kumwaga unatakiwa uangalie, ni lazima maji utakayoyamwaga yawe mengi kuliko hiyo najisi yenyewe. Uhakikishe kwamba ile najisi itakuwa imeshindwa na yale maji. Kwa ufupi, mkojo aliyoukojoa mbedui, tuchukulie kakojoa sana lita 1.5 tuseme hivyo, la maji yamemwaga ndoo nzima, haikuchukuliwa kata moja.
Kuonyesha kwamba lazima mkojo pale utashindwa tu. Tupo eh? Lazima hauwezi kujitokeza mkojo uliokojolewa kwa kumwagiwa ndoo nzima ya maji. Kwa hiyo kinachotakiwa, hata kama ni kwenye simenti, mtu kama kakojoa, kusafisha kwake usije kumwaga vimaji chini, halafu ukachukua tambara wafuta, waeneza najisi. Umwage maji ambayo uhisi maji uliyomwaga yashaishinda ile najisi. Umwage maji ambayo maji yale yameishinda najisi. Huku nyuma tulipita kwamba ili najisi ishindwe ni lazima yale maji yasije yakabadilika moja katika sifa zake tatu: rangi, harufu, ladha. Sasa kwa mfano mtu kakojoa pale, wewe unakwenda kumwaga vimaji, vile vimaji ulivyomwaga bado ile rangi ya mkojo yaonekana bado iko pale pale, yale maji yamezidiwa na mkojo, asema ndio kushamwaga maji alafu wadeki, alafu pale pashasafika, hapajasafika, itakuwa umeongeza najisi, umetapakaa. Lakini mwaga maji yaizidi najisi halafu futa, ikiwa ni sehemu ya simenti. Ama ni ardhi tu, basi pakokojolewa mkojo ushadidimia chini, na wewe uchukue maji yaliyokuwa mengi umwage, peshasafika. Kwa hiyo ardhi kwanza inasafishwa kwa njia moja hiyo, kwa kutumia maji. Lakini kuna tohara nyingine kwa ardhi. Ukiacha hiyo, anasema watutharu aidan biljafafi, vile vile ardhi hutoharika kwa kukauka. Watutharu aidan, inatoharika vile vile ardhi biljafafi, kwa kukauka. Kwa maana ardhi yaweza toharishwa kwa maji, ardhi yatoharika kwa jua, ardhi yatoharika kwa upepo pia. Unaweza kuona mambo mageni eh? Ardhi hutoharika kwa maji kama hivyo ukimwaga pale, tupo eh? Lakini pia inatoharika kwa jua au kwa upepo, kwa sababu ndio tunaisoma kwamba ikikauka tu, mtu alikojoa kwa mfano kwenye ardhi, ardhi ambayo ni sisi hakuna simenti, kakojoa pale sehemu, halafu likatoka jua, pakapigwa na jua mpaka pakafanyaje, pakakauka, ndio ishasafika hiyo. Ndio kasema jana kakojoa jamaa hapa, sipe leo pakavu, pashasafika. Kwa hiyo kama ni jua limepiga mpaka pakakauka, au ni upepo umepepea mpaka pakakauka, ile kukauka ile sehemu ya ardhi, hata kama ilikuwa najisi, ishafanyaje? Ishatoharika biljafafu. Hiyo ardhi itatoharika kwa kukauka. Wama yattasilu biha, na kila kilichoungana na ardhi, itisalan karari, iliyoungana katika uunganaji uliokuwa umekwenda chini. Tutaru ardhu, itatoharika ardhi vile vile. Watutharu aidan biljafafi, itatoharika vile vile ardhi kwa kukauka. Hiyo ardhi, wama, na kile ambacho yatasilu, kitakachoungana biha na ardhi, itisalan qararin, uunganaji wa kwenda chini. Kwa mfano kashajari, kama mti. Mti nao umeungana na nini? Na ardhi, na umekwenda chini mti, sawa eh? Kwa hiyo hata na mti kama katokea mtu mathalan kaukojolea ule mti, churururururu, kaupiga, tupo. Au wengine hawakojolei, wengine hustanjia mti. Hamjaona eh? Usiseme sana, wewe mwenyewe ushafanya pengine. Umejisaidia, alafu ule mti ndio wafanya kustanjia, si ndio umeuchafua? Basi ukikauka tu ule mti pale, ile sehemu ushasafika huo mti, ushatoharika. Walbina, jengo vile, saa nyingine kuna nyumba bovu ya kwenda jisaidia, basi wala huna haja utafute dongo, saa nyingine wapangushia tu pale juu, si ndio? Samanini, manake ushapachafua pale pahala eh? Lakini pakikauka tu ishafanyaje? Ishasafika, ishatoharika. Au kama ndio alitokea mtu akakojoa akalikojolea jengo purururu, basi likikauka tu ardhi na kila kilichoungana na ardhi, kutoharika kwake sio kwamba ukachukue maji ukoshe na ikikauka basi pia ishasafika. Kala Abu Kulaba, ushahidi wa hayo amesema Abu Kulaba kasema hivi, jafaful ardhi Kukauka kwa ardhi, tuhuruha, ndiyo tohara yake. Wakalat Aisha radhiyallahu anha, akasema na mama Aisha Allah amridhie vile vile, zakatul ardhi, kusafika kwa ardhi, yubsuha, ni kukauka kwake. Zakatul ardhi, kusafika kwa ardhi, yubsuha ni kukauka. Kisha kauka ishasafika. Sasa kama hapo kumwaga maji. Rawahu Ibn Majah, rawahu bin Abi Shaiba, imepokewa na Ibn Abi Shaiba. Hadha, anasema hii ndio hukumu ilivyo, lakini idha kanat najasatu ma'ian, pale ikiwa najsi ni ma'ian, ni ya maji maji, kwamba najsi ikiwa kama maji maji ndiyo ardhi itatoharika kwa kumwagwa nini? Maji, au kwa kukauka. Tunaelewana? Hadha, hii hukumu tuliyoitaja ya kwamba ardhi na kilichoungana na ardhi kitatoharika aidha kwa maji, kumwaga maji juu yake, au kwa kukauka. Tuko pamoja? Ni pale itakapokuwa najsi iliyochafua ni najsi maia ya maji maji, ndio kama hivyo mkojo. Basi ikikauka tu ardhi ishafanyaje? Ishasafika, eh? Iwe ya maji. Amma idha kana laha jaramun, ama ikiwa najsi yenyewe ina jaramun, ina shape, si maji maji, ni jaramu, ina shape, sawa. Haja kubwa kwa mfano, ile sio maji maji, ina shape. Waikuta jamaa kwa muone jamaa pale kakaa juu, si ndio? Mwafahamu nyie, mshanifahamu. Hiyo shehe haitoharika kwenda kumwaga maji pale kaa basi, eh? Kwenye kitu najisi ambayo jaram laha jaram haitatoharika kwa kufanyaje? Kwa kumwagwa maji tu, au kwamba ikishakauka ndio peshafanyaje? Peshatoharika. Ikiwa ina jaram fala tutharu, haitatoharika illa bizawali ainaha, isipokuwa itatoharika kwa kuondoshwa ile aini ya kitu chenyewe. Ainaha itatoharika kwa kuondoshwa hiyo kitu chenyewe, ukiondoshe, ukitoe, kama ni haja kubwa uitoe pale pahala, basi itatoharika. Au bitahawuliha, au ibadilike hiyo najisi, ibadilike. Saa nyingine najisi hubadilika, eh? Najisi ikibadilika pia inakuwa ni tohara, ishatoharika. Kwa mfano, tupige mfano huo huo wa haja kubwa imetupwa pale kwenye ardhi, ikikaa muda mwingi yabadilika, ukaenda hukuti tena nini, wakuta jamaa wafanya hivi, funza, si ndio? Ishabadilika kutoka kwenye kinyesi imekuwa nini? Funza. Basi tena usije ukasema a sina yule, basi inakuwa sina najisi tena, ishabadilika. Tupo? Au kwa mfano, kwa mujibu wa kauli ya wale waliosema pombe najisi, maana tulipita kuna kauli mbili, eh? Wengine wasema najisi, wengine wasema si najisi, najisi yake ni maanawia. Sasa kwa mfano, katika ile kauli ya pombe najisi, sawa, eh? Sasa pombe imekaa ikageuka, pombe ikabadilika, imekaa muda mwingi ikageuka ikawa siki kwa mfano, basi inakuwa ishatoharika hiyo, ile siki itakuwa halali sasa, si najisi tena. Tahawul, mbadilika, eh? Tupo? Naona hampo, nikikuangalieni naona kaa bado hivi, na nataka nikushangazeni zaidi. Mbwa najisi, au sio? Mbwa najisi, eh? Okay. Haya, kaingia kwenye kisima cha chumvi, kaingia kwenye kisima cha nini? Cha chumvi, mbwa kafa mle, kafa, mzoga ule ukakaa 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 siku kadhaa mpaka ukabadilika. Sasa ukenda wewe hata huoni tena mfupa, yote ishachanganyika, ishakuwa chumvi. Ile chumvi vipi? Utasema mimi sitaki. Kama huitaki basi, lakini ndio ishatoharika hiyo. Ndio ishatoharika, kabadilika. Yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy.
Mzoga ni najisi, umekaa mpaka ukabadilika, wakawafunza wale funza tayari inakuwa si mzoga tena. Kwa hiyo kuna vitu hutoharika kwa kubadilika kutoka kwenye sura yake ikaingia sura nyingine, inakuwa pia ni tohara hiyo. Ndio maana hata ukisoma vitabu vya kifikihi wanakuambia alkhamru idha takhallala, pombe ikigeuka siki inakuwa halali. Usijeigeuza weye, lakini ukaenda ukaitia tia madawa fulani wanatengeneza, itakuwa umeilazimisha. Usiilazimishe yenyewe, ikae mpaka imalize nguvu yake ya kipombe pombe, ibadilike ije fumbile jengine, basi itakuwa ishatoharika. Kwa hiyo najisi iliyokuwa ina shepu haitasafishika kwenye ardhi kwa kumwaga maji tu au kwa kukauka. Itasafishika, itatoharika kwa kuondoshwa kabisa, maanake ukoshe mpaka ile kitu pale isionekane, isiwepo, au igeuke kutoka ile sura yake iingie kwenye sura nyingine, itakuwa ishasafika. Naam. Tathiru samni. Sasa tunakuja kutoharisha samli wa nahwihi, na mfano wa samli. Samli ikinajisika, imeingia najisi, au mfano wa samli, mafuta ndio mfano wa samli, na vinginevyo nisivyovijua mie, pengine wewe wavijua. Anasema an Ibn Abbasi, kutoka kwa Abdallah bin Abbasi, an Maimuna, naye kaipata kwa Maimuna radhiallahu anha, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume rehma na amani juu yake, suila, Mtume sallama aliulizwa an faarati, kuhusiana na panya, an faarati, kuhusiana na panya, sakatat, aliyedondoka, fi samni, kwenye samli walafu kajifia humo. Watu na samli yao, panya akatoka huko kaingia mle kajifia mle. Sawa. Kwanza panya kwa mujibu wa kauli ya Mtume sallama ana sumu. Ana sumu. Alafu na mwenyewe akishakufa pia anakuwa najisi. Kwanza ana sumu, lakini na akishakufa anakuwa nini? Na sasa kaingia kwenye samli, kajifea umo umo. Nini twafanya? Fakala, Mtume akasema, alquha, mtoeni huyo panya, wama haulaha, na zile sehemu za pembezoni pembezoni mwake. Yani atolewe panya pamoja na ile samli mpaka ile sehemu ya nini pembezoni, kama kile chakula tulivyopita, chakula kigumugumu, kikavukavu. Ndio utaratibu kama ule, wamtoa pale alipoingia na sehemu za pembezoni pembezoni, ndio asema alquha, toeni hiyo sehemu, wama haulaha, na zile sehemu za pembezoni zake, fatarahuhu, hizo tupeni, wakulu samnakum, samli yenu kuleni iliyobakia. Lakini hii tufahamiane, ni pale itakapokuwa samli yenyewe ni jamid, ni kavu, isiwe kama mafuta mai'an. Kuna hadithi mtu akasema ikiwa ni mai'a haifai kabisa, hiyo itabidi utupe kwa panya. Lakini kawaida samli iliyokuwa ngumu ngumu kavu kavu, ina maana haiwezi kusambaa kote, unatoa tu ile sehemu na yeye mwenyewe na pembezoni unatoa kilichobakia, sema kulu samnakum, kuleni samli. Hadithi hii rawahu al-Bukhari, imepokewa na Bukhari. Qala al-Hafidh, amesema Hafidh bila shaka bin Hajari, anasema naqala ibn Abd al-Barri, amenukuu Ibn Abd al-Barri al-ittifaqa, amenukuu makubaliano ya maulamaa ala anna al-jamid, kwamba samli na kitu chochote chakula kilichokuwa jamid kikavu, idha waqa'at fihi maitatun, atakapoingia kwenye chakula hicho kikavukavu maiti mzoga, turihat, basi itatupwa huyo mzoga, wa ma haulaha, na ile sehemu ya pembezoni wake, minhu, katika hicho kitu, basi inakuwa ishatoharika.
Idha tahaqqaqa, lakini pale itakapohakikika, anna shay'an min ajzaiha, ya kwamba sehemu katika sehemu zake, lam yasil ila ghairi dhalika minhu, haikufika katika zaidi ya sehemu zile. Utamtoa yeye, utatoa na sehemu za pembezoni mwake, itatumika, lakini kwa masharti. Idha tahakkaka, ikihakikika, anna shay'an, kwamba hakika kitu chochote, min ajzaiha, miongoni mwa sehemu za huyo maiti, lam yasil, hazikufika, ila ghairi, kwenye sehemu isiyokuwa dhalika ile minhu. Ikihakikika kwamba huyu bwana ni hapa tu, kwengine hakukuingia, tutatoa sehemu ile na pembezoni basi. Ama ikihakika kwamba bwana huyu katapakaa mote, hiyo itakuwa haifai. Wa amma alma'i, akasema ama zile samli za maji maji au vitu vya maji, fakhtalafu fihi, wa maulama wamekhtalifiana. Vitu vya maji maji kama mafuta au samli iliyokuwa ya maji imeyayuka ile, maulama wamekhtalifiana fihi. Fadhahaba jamhur, wamekwenda waliokuwa wengi, ila annahu, ya kwamba yanjusu kullahu, mule akiingia najisi katika vitu vya maji maji, basi vitanajisika chote kile kitu. Panya kaingia kwenye mafuta kwa mfano, au samli ambayo imeyayuka tayari yako kama mafuta vile maji, akiingia akajifea mule, kwa maana yatanajisika yote hapa. Jamhuri wamekwenda huko. Anasema ila annahu, ya kwamba yanjusu kullahu, itanajisika hicho kitu cha maji maji chote, bimulakatihi najasa, kwa kule kuingia kwake najisi. Jamhuri wameona hivyo. Wa khalafa fariqun, lakini wamekwenda kinyume kundi jengine, minhu, miongoni mwa maulama, miongoni mwa hao Az-Zuhri, Imam Zuhri wal Auza'i, wao wameona hukumu yao wamekwenda kule tulikopita nyuma, kwamba hata hicho cha maji maji pia hakitanajisika ila kwa sifa zile tatu za maji. Tunakumbuka kwamba huko nyuma tulipita kwamba kuna kundi la maulama wanaona wao maji yakiingia najisi tu kama sikulateni yanakuwa bado hayajanajisika, madhal hayajaharibika, moja katika sifa zake ngapi? Tatu. Wengine wakaona madhal sikulateni yakiingia najisi tu kama hayajabadilika sifa hata moja katika tatu yanakuwa hayafai, si ndio? Sasa wao hawa Auza'i na Zuhri, Imam Zuhri, wao wamekwenda kwenye msimamo ule kwamba hata hivyo vitu vya maji maji, mafuta mathalan au samli iliyokuwa imeyayuka, basi pia nayo ikiingia najisi itafaa, madhal haijabadilika rangi, ladha, harufu. Tuko pamoja? Wameona kama vile ni maji sawa sawa, hukumu kama sawa sawa na maji tu.